Oh my.
Nakupenda, nakujali penzi, moyo wako unaumiza, uko mbali nami.
Hodi hodi hapa. Hodi hapa.
Karibu karibu karibu. Karibu bwana, vipi?
Asante.
Niambie.
Poa.
Fresh kabisa, vipi?
Anaona unaimba imba hapa.
Kidogo hapa kidogo nimetulia tulia. Namshukuru Mungu bwana, niko vizuri.
Wageni. Vipi shemu?
Shem.
Niambie.
Mbona hivyo ulivyokuja Shem?
Ehe.
Huyu mume wako bwana huyu. Bana walikuja pale nyumbani kwetu pale kwa bosi wangu pale. Alikuja huyu na wenzake 20. Umeona bana? Hawa walikuja pale ukodi gari. Umeona bana? Na dereva alikuwa ni mimi. Sawa. Tumeenda kwenye mizunguko huko, eti wanapiga show. Umeona bana? Sasa mpaka sasa hivi gari yetu iko pale imeharibika, mimi sielewi hata cha kufanya. Hawa wanadaiwa shilingi 700,000. Sasa huyu hapa ndo alikuwa kama mdhamini. Na huyu ndio aliyeongea na bosi kwamba bana kuna moja mbili tatu, maana mapatano yote huyu hapa nikaongea na nani na bosi. Unafikiri mimi nitafanyaje? Nimekuja hapa afanye mpango anipe hela watu, mimi nifanyaje bana? Nipeleke. Anajua mwenyewe mume wako.
Sawa shemeji.
Ngoja basi.
Mpaka nikufuate jamaa wangu, hujui kama unadaiwa au?
Ni kweli najua deni halikimbiwi, yani deni halikimbiwi. Shanielewa? Hivi umekuja kumtangazia huyu? Yaani na madeni mimi ninaodaiwa. Mke wangu anamhusu nini?
We, sikiliza nikwambie. Unanisikia? Sikiliza nikwambie. Unakumbuka mara mwisho uliniambiaje? Si uliniambia kuhusu hilo hilo gari nikakukataza sijakukataza? Kwa nini ulienda?
Sasa Shem. Naomba tu nikwambie kitu kimoja.
Abe.
Huyu bosi wangu nafikiri mwenyewe anamjua, sio kwamba labda ni mgeni naye, anajua kila kitu. Sawa, kwamba hela ya watu inatakiwa sasa hivi. Kwa sababu huyu ndo alijifanya yeye kimbelembele, ndo kama eti sijui ajira si meneja. Sawa, anakuja. Sasa wewe una meneja, una nyumba hii hapa hii. Unadhamini, eti kwa mdhamini huyu. Bana yule mtu afikiri unamjua. Shem, huyo jamaa hana utani hata siku hii, hata mara moja. Huyo mtu alikuwa ni jambazi. Sawa. Huyo mtu ashamkata mtu na kisu hapa cha, afa akanywa damu yake. Lakini pia licha hiyo, huyo bosi wangu kuna kitu kimoja ambacho anakipenda sana kwa watu wabishi kama hawa. Wewe unafanya kama yule jamaa aliyofanya yule jamaa kule. Sawa? Sasa wewe utafanya kama yule jamaa. Shem, mimi naondoka na mguu wangu unavyotoa hapa. Dakika hizi mbili. Usipopeleka hela ya watu, anatia timu hapa. Sasa wewe ndugu yangu unadhamini wewe mdhamini nyumba yenyewe unakaa hii hapa afu unadhamini vitu vya hela kubwa maskini. Ila unajua mwenyewe gari watu pale imeharibika na kunatakiwa pesa. Shilingi 700,000 inatakiwa. Mimi naondoka, ya kwangu mimi ni hayo. Lakini nimemaliza.
Shemu haya haina shida.
Haya.
Haya, karibu shemeji.
Anakuja mwenyewe hapo.
Haina shida shemu. Jamani mme wangu, kwa nini lakini unafanya hivi? Kumbuka nilishakwambia mme wangu, usiende, ulishaniaga hii safari, usiende mme wangu. Haya, kilichoacha mpaka ukaenda, hizo hela utazitoa wapi mme wangu? Kwa nini lakini unanifanyia hivi?
Sikia nikwambie mke wangu. Yule jamaa.
Ona sasa mambo ambayo yametokea mme wangu. Tutaishije? Tutaenda wapi? Kwa hali hiyo wewe. Nitakuwa sina maneno mengi mme wangu. Mimi nitaondoka, nitakuacha na hili janga mwenyewe. Mimi nitaondoka. Na umenipa talaka hujanipa, mimi naenda kwetu. Utamalizana mwenyewe na hili janga.
Samahani dada. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Au sio? Dada, tangu juzi nilikuwepo hapa nimekuona, nimetokea kukuelewa sana. Yaani sio poa, nikaona nikuite nikustopishe niweze kuongea moyoni. Hivi samahani dada, unaitwa nani?
Mimi naitwa Sala, sijajua mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Zefoni.
Wow, una jina zuri.
Asante. Na wewe pia una jina zuri na uko vizuri kweli.
Hamna, kawaida tu.
Kaida wapi? Uko vizuri, sura nzuri. Naenda kwenye pointi. Mimi hapa ni mgeni kijijini. Nimekuja juzi kati hapa na nanunua madini. Sasa nilivyokuona nikatokea kuvutiwa na wewe. Na nimeona katika wasichana ambao ninawataka pengine wewe ukawa ni namba moja. Nimetokea kukupenda sana Sara.
Sawa, nimekusikia, nimekuelewa. Lakini labda tu nikwambie ukweli ambao ninao mimi moyoni. Samahani kakaangu, mimi nimeshawaiwa na nimeolewa pia. Hapa nilipo ni mke wa mtu.
Huku kijijini unaolewa nini? Tungeenda mjini nikakuletea kigari nikakuchukua tukaenda mjini. Mimi ni bigi, nina fedha. Ningeenda kubadilisha maisha yako kabisa, ungekuwa tofauti. Bado unakaa mtoto mzuri kama wewe, utakiwa ukaa huku kijijini. Unafubaa ukiwa mjini wewe utang'aa mtoto.
Hata kama kakaangu, lakini nimeshaolewa na pia nishakuwa mke wa mtu. Kwani unanifanyia hivyo? Nimeshakuwa mke wa mtu mimi. Kwa hiyo siwezi kumwacha mume wangu ndani nikakufuata wewe.
Mke wangu?
Kama nani sasa? Hata kama una hela ni za kwako mwenyewe, lakini nishakwambia mimi nimeolewa. Siwezi kuachana na mume wangu kwa ajili yako.
Sara, mimi nakupenda Sara.
Hapana, sitaki.
Useme kwamba eti umeolewa. Kwa nini uolewe sasa?
Tena naomba ukae mbali na mimi.
Mimi nakuelewa Sara, Sara niamini Sara. Nakupenda Sara. Tatizo nini Sara mpaka unikatae mimi bigi? Mimi nina fedha, wewe achana umaskini huku kijijini.
Nimeshakwambia kuwa ni mke wa mtu na mazoea pia sitaki. Nimekwambia ni mke wa mtu. Umesikia?
Mazoea tena?
Sitaki uniguse.
Hutaki nini?
Kwa kama unanionaona napita pita hapa hivi, yani unione kama unavyonionaga. Na nishakwambia sitaki mazoea. Umesikia? Na pia isitoshe wewe kaka ni mgeni hapa.
Da.
Haya, cha kushobokea watoto wa kijijini, wewe anakuhusu nini? Nimeshakwambia mimi ni mke wa mtu. Na ukiendelea kunifuatilia, nitakufanya kitu kibaya. Hivi wewe kaka una akili timamu kweli wewe?
Sawa. Akili ninayo.
Una akili timamu? Kwa nini unanishika na mimi ni mke wa mtu?
Akili ninayo. Nakushika kwa sababu nakupenda.
Sitaki mazoea. Hapa nilipo pia ni mke wa mtu. Kwanza unanishikaje shikaje?
Yaani kukuona kama ulivyo mimi siwezi.
Sitaki, nishakwambia sitaki, nimekwambia sitaki.
Usiseme hutaki, mimi nakuelewa.
Sitaki tena, nishakwambia kaa mbali na mimi. Na pia sitaki mazoea.
Kweli kupenda huku tabu sana. Yaani mimi nina fedha, nina kila kitu, magari, lakini leo nakataliwa na mtoto wa kijijini kabisa. Kapuku huyo hamna kitu. Nimeona mimi mtoto wa kijijini yuko vizuri, angalau nimtokee nimpe swaga, anielewe, lakini bado ananikataa. Sasa fedha nazo, lakini bado nakataliwa. Haya mapenzi bana. Si ya nini hayo?
Boss, sabuni ndio hiyo hapo.
Nani anagonga mlango? We nani unayegonga huu mlango? Unajua bei yake? Ehe, nakusikiliza, ulikuwa unasemaje?
Dharau au sio?
Namaanisha kwani ulikuwa unasemaje?
Mume wako yuko wapi?
Hayupo.
Mume wako yuko wapi?
Hayupo.
Wa bosi. Sama ndani. Vunja geti.
He? Eti vunja geti. Wewe unaniambia nivunje geti kama nani?
Oya, vunja geti, vunja baridi au? Oya, vipi wewe? Wa bosi. Mtu mwenyewe hayupo. Ila sikiliza bosi nikwambie. Huyu jamaa sasa hivi tumekuja, tumemkosa. Huyu jamaa anadharau. Huyu jamaa anadharau na hela za watu. Umeona bosi? Si twende tukamweti. Afu baadaye turudi. Tukisharudi hatujamkuta au tumemkuta kalala, tunapiga nyumba moto.
Okay, let's go.
No, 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 no.
Yaani wewe
Nini tena mke wangu?
utakuja acha mimi nife na pressure wewe, lakini mume wangu kwa nini lakini?
Mke wangu, ungejua ile sehemu niliyokaa nilikuwa najisikia kojokojo.
Dakika mbili tu umeshajikojolea tena jamani mume wangu.
Mapema mke wangu.
Je, usiku hadi asubuhi unaishia wapi?
Mke wangu ule jamaa na sauti hiyo. Yaani kanitisha.
Yaani jamani mimi Mungu wangu sijui hata nifanyaje jamani. Ukimaliza hili linakuja hili. Ukitoka hili linakuja hapa sasa hivi tena umeshajikojolea jamani. Hivi jamani hamna hata walioniona jamani. Jamani huyu mwanaume, hivi utaacha lini kujikojolea wewe mwanaume wewe? Tabia gani unafanya hii ya kujikojolea mwanaume?
Mke wangu, acha nikwambie kitu kimoja. Mke wangu, puresha niliyokutana nayo si ya mchezo.
Kwanza huko ndani ulijificha kwenye nini na yule kaka aliingia kwa hasira kabisa, ulijificha kwenye nini humo ndani?
Niliingia kwenye jaba la maji.
Lakini nilipotoka tukojo hapo hapo, lakini kumbe kule kwenye maji jamani. Maskini.
Jamani mume wangu jamani.
Umeona kojo?
Sitaki maneno mengi. Majirani watapita hapa kukuona umejikojolea.
No, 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 no.
Jamani.
Sijakuhadisia mwanangu.
Leta mastori baba.
Mwanangu juzi kati naelekea zangu Songe hapo. Nilikutana mtoto mzuri, mtoto mrembo. Mtoto kavuta mtoto kama malaika.
Acha wewe.
Na mimi nakuandaa kudanganya nini mwanangu? Hatari mwanangu, hatari kinoma.
Leta mastori baba. Hayo ndo mambo yangu, mimi napendaga vitu kama hivyo.
Wewe umekosa mwanangu, umekosa kitu kimoja kizuri sana ni mwanangu.
Kakukataa ukakukubali.
Eti yule mtoto.
Jamani, na nyewe hivyo vijio vyenu hata vishi shem mambo.
Poa vipi shem?
Safi mzima.
Fresh.
Uko poa?
Poa bwana.
Naoneni hapa sehemu yenu.
Si unajua tunasindikiza jua.
Sehemu yenyewe naona hapo nyuma imeandikwa cheka ung'atwe.
Hapa kwa toa baya.
Haina shida shem. Nilikuwa naomba niongee na rafiki yangu.
Hamna shida, ongeeni tu.
Sawa. Mume wangu. Samani, nilikuwa nasema hivi. Si unajua kule vile nyumbani mama kaje? Nyumbani mama amekuja.
Amekuja? Mbona anakuja bila taarifa?
Na wewe kwani mpaka age?
Mke wangu siku moja anapiga basi hata simu. Mtu anakuja bila taarifa. Sasa mke wangu leo mimi nitaenda kujistiri wapi mimi hapa?
Sikia sasa mume wangu. Rafiki yako si unaye, utaenda kulala naye. Kesho kasema anaondoka, ila leo kaja kama hivyo bahati mbaya.
Stori kidogo. Kuhusu hilo swala la kulala niachie mimi. Mimi nitajua nafanyaje. Mimi kwa leo nitamhifadhi. Kuna rafiki yangu mmoja na geto lake kali anaitwa Zedi Tiger au Zuberi. Kwa hiyo kwa leo hii nitaenda naye huko, lakini kwa kesho awe ya Mungu.
Nilikuwa naomba basi umchunge. Rafiki yangu anapenda penda mademu huyu.
Huyu? Hayo masuala ya ujana wakati tunasoma bana, tunajua.
Hey, shemu ndo kama hivyo nilivyokuambia.
Basi hamna shida.
Na mume wangu kama hivyo tulivyoongea, sawa?
Lakini mke wangu leo umenipa majonzi makubwa.
Sasa ndio hivyo utafanyaje?
Mama anakujaje? Yaani anakuja tu lakini sawa kwa sababu ni mama yetu bwana. Haya.
Kila kitu muda sitaki kuona, toka. Umezingua kabisa mwanangu, mnazingua, najua umeniboa leo. Wewe ni rafiki yangu ila umezingua, toka ndani, toka. Sitaki kuwaona. Sasa ndio nini nyota? Wewe nimekuamini ukiwa kama mshikaji wangu, tena ni rafiki wa muda mwingi. Leo hii unaleta mgeni humu ndani kakojoa karibu kila kitu, mashuka, kitanda, godoro, vote karibu. Sasa ndio nini, tutaishije sasa? Fikiria laiti ingekuwa ni wewe, kila siku unafua mashuka ungejisikiaje mwanangu? Unaleta wageni wako tofauti wasiojulikana, sijui umewatoa wapi huko, sijui wavuta bangi. Karibu humu ndani wanakojolea kila kitu mwanangu. Hivi kweli nyota? Umezingua mwanangu, umeniboa, tokeni, nenda nenda.
Sikiliza, sikiliza. Samahani ndugu yangu. Naomba unisikilize. Mimi huyu ni ndugu yangu. Huyu ni ndugu yangu, lakini mimi sikujua kuwa huyu ni kikojozi. Laiti kama ningejua huyu ana tabia ya kukojoa, mimi nisingemleta kwenye geto yako. Mimi huyu ningemuhifadhi hata kule jikoni kwetu, lakini mimi sikujua huyu ni kikojozi. Kwa hiyo ndugu yangu Tiger, mimi naomba unisamee kwa niaba ya huyu. Huyu ni ndugu yangu. Na unaona sasa tabia gani hizi ndugu yangu?
Sikia nyota, nikupange mwanangu. Nao leta unajua sio, unaleta chumvi mwanangu. Wewe usingenipanga taratibu ili tungemtafutia hata sehemu nyingine kama anakojoa mwanangu. Hivi kweli unakuja tu unaleta vuta bangi anakojoa kila kitu anaharibu. Hivi kweli mwanangu, vitu vingine vinahitaji utaratibu. Mimi sitoshe ndo mwenye geto. Hujalipia kila kitu humu ndani, yani wewe unakaa tu bure kazi yako kila siku mwanangu. Afu unazingua nyota leo hii unaleta au wavuta bangi. Tokeni bwana. Siwataki kuwaona, toka toka, usiniambie chochote, toka mwanangu. Unazingua mwanangu nyota. Toka, sikupendi tena, toka mwanangu, toka.
Unaona na wewe bro, unazingua bro. Bro unazingua. Vitu gani namna hii tunaleteana? Vitu gani? Unaona hivi? Nimeroa, nimeroana hivi. Hebu toka bana. Toka bana. Kitu zima unakojoa.
Sikia nikwambie.
Unaambia nini? Ushaharibu, ushakinukisha.
Basi mimi sishakinukisha. Ngoja hizi nguo zangu hizi. Nimekinukisha kweli humo ndani. Hizi nguo zangu umeziona? Ngoja nikavalie mbele. Mimi kama kawaida.
Toka bana.
Maisha yanaendelea.
Mama.
Huku umeyaelewa, umeyaona yalivyo. Tupo tumekaa vizuri, hamna shida. Ndio kama hivi unavyoona mama.
Ni kweli mwanangu. Maisha hapa kijijini mwanangu ni mazuri sana. Na mimi pia nimeyatokea kuyaelewa vibaya mno. Unajua nimepapenda sana kuliko hata kule mjini nilikotoka. Vipi mwanangu hapa kijijini mnaishishije?
Sisi hapa mama tunaishi vizuri na ndo kama hivi unavyotuona, tupo vizuri na mume wangu. Hamna shida. Hivi mama, naomba basi nikuulize swali.
Sawa mwanangu, uliza.
Samahani kama nitakuwa nimekosea.
Sawa.
Hivi mama, mbona umekuja peke yako? Baba yuko wapi? Na safari zako zote unazotembeaga na kuonaga huko mwenyewe, baba yuko wapi?
Mwanangu Sala, baba yako wewe si unamjua vizuri au wewe ni mgeni na baba yako mwanangu? Baba yako akitokaga safarini, akija anakuambia naumwa, akitoka kwenye makampuni, akija anakuambia naumwa, akiweka tu gari yake hapo, akwambia mimi naumwa. Ndio hivyo unavyomuona baba yako, ndivyo unavyomsikiaga baba yako hata kipindi uko nyumbani kule. Kwa hiyo ndio hivyo mwanangu, ndio maana na mimi nina hamu na nyie.
Jamani, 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 jamani.
Hata kama mama.
Jamani, nimewasikiliza sana. Nimewasikiliza sana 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 sana. Da! Lakini mama, nataka nikuulize kitu kimoja mamangu.
Sawa, uliza.
Hivi mama, mbona ukisafiri wewe unapenda kuja peke yako? Kuna nini hapo? Yaani kuna kitu nisichokielewa. Au unataka kumchiti mzee nini?
Wewe mtoto.
Yaani huyu sijui hata alipoje. Mama, atakuwa amelopoka, we muache mama, atakuwa amelopoka. Naomba msamee mamangu.
Sala mwanangu, ni maneno gani mnaongea hayo?
Yaani sijui hata yupoje huyu. Mama hapana, naomba unisamee mama.
Sala mwanangu, mbona mume wako ana maneno mabaya hivi? Ndio maana mimi nilikwambiaga huyu mume wako limekaa kama lichizi. Kumbe tabia zake hajaachaga tu.
Msamee mamangu, nakuomba mama. Atakuwa amelopoka tu mama. Nadhani unamjua mwenyewe mkweo alivyo.
Mama, naomba unisamehe. Mimi nimelopoka tu.
Wewe una maneno ya kuongea mbele ya mama yako. Maneno gani unaongea hayo sasa?
Sawa mwanangu, mimi nawasamehe, ila sasa mimi kesho mwanangu nina safari, mimi naondoka kesho, maana baba yenu nimemwacha anaumwa.
Mama, mbona unaondoka mapema hivyo? Kwa nini?
Naondoka kwa sababu baba yenu, si unajua baba yako anaumwa pale, hana mtu wa kumpikia, unavyojua pale. Je, baba yako atahudumiwa na nani?
Alafu mama,
Atapikiwa na nani? Nitafanyaje? Inabidi tu niende mwanangu.
sawa mamangu, nadhani nitakuwa nimeshukuru pia. Sawa mamangu.
Nime fall in love, fall in love kwenye penzi lako, jinsi unavyonipa mambo mambo kwenye bedi lako. Hello, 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 toto chuchu saa sita, hello, oh, oh, hello.
Ah, muchida, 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 muchida.
Ambie mdogo wangu.
Ah, naona kidogo kwanza. Naona kidogo naweka koo, unaweka koo fresh yani.
Nasikiliza sikiliza ngoma kwanza. Eka mambo sawa mdogo wangu.
Ah, bwana poa. Vipi lakini hapo?
Ambie fresh yes, karibu.
Ah, asante bwana blaza. Da.
Vipi lakini ulikotoka kwema huko?
Ah, aise huko sio kwema.
Kwa nini yani?
Mimi nina shida moja leo nileta hapa.
Shida gani?
Ah, najua mama mkwe wangu kaja yani. Da, afu leo kwa kulala sina.
Kwa kulala una? Kwa sasa unamaanisha nini yani?
Yaani blaza, sehemu ya kujihifadhi ndio sina.
Sehemu ya kujihifadhi kwa usiku, si ndio?
Kwa nini kwa usiku wa leo?
Oho. Ha. Mwanangu, itakuwa ngumu sana. Geto itakuwa ngumu sana. Unajua mtu anaweza kawa rafiki yako kama hivi hapo na mimi tunafahamiana. Unaona watu wa kijiji kimoja, lakini anayekuibia humjui kwamba nani anayekuibia. Leo hii, leo mimi na kukaribisha geto kwangu, nalala freshi kwa moyo wangu mkunjufu nini, mwisho wa siku ndio hivyo na toka tu kwenda uani nakuta hamna kitu, afu mtu ushasepa. Unaona?
Wewe mi familia yangu naijua. Ungekuwa hujui kweli familia yangu. Lakini familia yangu unaijua, sehemu unapokaa unapajua. Kila siku tunakutana, hata mimi uniamini kweli?
Hiyo kuaminiana ni sawa, mimi sikatai, ila sasa unajua watu sasa hivi hawaaminiani kiukweli. Unaona, mtu unamkaribisha geto vizuri, akiona sabufa, akiona kuna TV ya flat pale iko pale, umeona? Na hapa kijijini wizi ni mwingi mno. Unaona bana, mimi mwenyewe naganga ganga tu hapa sielewi. Leo hii naibiwa mwanangu TV niliyonunua mimi 300,000, eh? Tisabufa nanunua 400,000.
Mwisho wa siku leo sabufa inabebwa. Inakuwaje yani?
Kweli blaza, hata mimi kweli uniamini?
Jua. Siwezi.
Hata mimi.
Unaona, japokuwa tunafahamia unaweza ukachomoka ukaenda zako town. Town kama unavyojua mtu akishaingia town ni ngumu sana kumpata. Unaona bana? Yaani kwamba swala hilo da
Blaza sikia, mimi na familia yangu hapa hapa kijijini blaza. Mimi nitaenda wapi blaza yangu? Mimi na familia hapa hapa kijijini. Mimi nitatoroka kweli familia yangu?
Tatizo sio kutoroka familia yangu. Watu wanatia saini mabenki wapi, lakini mtu anatoroka. Sembuse wewe tu. Sijui kitu gani ambacho kitakachofanya mpaka mimi nikusaidie, kwa sababu tumeibiana juzi juzi hapa, nimebebewa godoro pale ghetto. Mshikaji hivyo hivyo. Unaona bana, mwanangu, mimi naenda zangu ghetto pale kwako nigie funguo, nikamgia funguo, akaniambia mwanangu kuna moja mbili tatu nataka nikafanye pale. Nikamwambia fresh, mimi mtu hawana, lakini sasa wamenaniogopesha mwanangu. Masuala ya kuibiana mimi da ise.
Uniamini hata mimi kweli?
Sawa, lakini hebu tufanye kitu kimoja. Umeongea sana, nimekuelewa. Tutalala, lakini sasa masharti, mimi na masharti ambayo nakupa yani.
Nipe hayo masharti.
Masharti yangu mimi nayo kwamba yani wewe kama wewe sawa bana. Kama ukiniibia yani. Sawa alafu ukanitoroka. Siku yote nitakao kuja kukukuta mwanangu, mimi yani hapa nitachukua maamuzi, sawa? Yani utakuja kujuta. Yani askari nitakuwa mimi mwenyewe, nitahakikisha yani kabisa kwamba nikikupata sehemu yoyote ile namaliza yani.
Hakuna shida.
Namaliza. Yaani sitakuangalia usoni.
Hakuna shida.
Wanasema nyani muue simwangalie usoni, ni mimi sasa namuua nyani alafu simwangalie usoni.
Sawa na blaza, mimi nimekubalia masharti yako.
Fresh hamna noma.
Basi sawa blaza. Ngoja kidogo mimi nielekee zangu shamba hapa. Nikamvunjie mama mahindi, kesho ondoke nao mjini.
Da, kule kule Kwenjuru.
Huko huko.
Kwenjuru kule ndo naenda shamba. Mwanangu kitambo inabidi ufanye harakati yani utembee vibaya.
Sawa bana blaza.
Au unachukua boda au utatembea.
Natembea kwa mguu.
Hawezi na kujua kamanda.
Sawa.
Haina noma kamanda. Poa poa. Hii mvua vuje. Kojo. Oya oya. Oya mwanangu wewe. Oya. Hebu amka mwanangu.
Nini tena blaza?
Mishe gani tena hizi? Mbona kama mkojo mwanangu? Wewe mwanangu umekojoa ujue unazingua ujue.
Wapi tena?
No, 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 no.
Blaza, mimi tabia hii sinaga kabisa ni.
Tabia gani sasa hivi?
Hii tabia hii.
Kojo kabisa mwanangu unanuka unasema tabia hii una mwanangu.
Sinaga kabisa ni tabia hii blaza.
Oya wewe, oya oya sikia. Sikia. Mimi siku zote nalala mpeke yangu ujue. Alafu hakuna kitu chochote kilichotokea katika maisha yangu mimi nalala kwenye hili ghetto ujue. Alafu leo naona kuna mkojo kabisa unanuka mwanangu yani.
Blaza, sio mimi kabisa.
Sio mimi nini?
Mimi blaza, mimi sijakojoa kabisa, sijakojoa.
Sio mimi nini? Oya, oya mwanangu acha kuniletea session ujue.
Blaza, sio mimi aisee.
Sasa masuala ya session ujue.
Sio mimi blaza.
Na sio mimi nani kakojoa sasa mwanangu?
Sio mimi blaza.
Oya, sitaki mambo ya ajabu ujue. Umekojoa hujakojoa?
Blaza, mimi sijakojoa wala tena, mimi sijakojoa wala sijakojoa mimi.
Acha masuala ya ajabu mwanangu. Sasa nani kakojoa humu ndani mwanangu?
Mimi blaza sielewi ujue. Sielewi blaza.
Uelewi nini? Hebu nyosha maelezo, nani kakojoa humu ndani?
Blaza, naweza kuwa ni wewe ujue.
No, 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 no.
Mimi? Na utu uzima wangu wote mimi nikojoe babla?
Blaza umekojoa blaza.
Unaona mimi mtoto sio? Oya. Wewe suruali yako unaiona kabisa ime. Huyu jamaa ujue chizi kumbe mimi nimekaribisha chizi humu ghetto eh.
Sasa blaza, nataka nikwambie kitu kimoja.
Nini sasa nini? Unataka kuniambia nini wewe?
Blaza, mimi ndio niliokojoa kitandani. Jana usiku nimekuamsha sana hapa. Lakini blaza ukashindwa kuamka.
Ukashindwa kuamka wewe, unashindwa kutoka kwenda uani mwanangu. Na huo hapo karibu tu hapo babla.
Blaza, kojo lilibana.
Lilikubana nini? Sasa unakojoaje kizembe namna hii? Sasa oya sikia. Siku nyingine kwenye hili ghetto hili, sawa?
Yaani ningebidi nikupe adhabu ya kwenda kufua ya mashuka. Lakini ya mashuka nitaenda kufua mwenye, ila siku nyingine kwenye hili ghetto paone kituo cha polisi, maana nitakuja kukata miguu au niondoke na shingo yako mwanangu. Usikanyage tena, yani hapo usirudi tena. Usije kuniambia chochote kuhusu kwenye hili ghetto. Tuelezane mambo mengine tu, lakini sio hapa mwanangu.
Aya. Toba.
Sawa?
Basa blaza. Haya bwana. Mimi naondoka ndugu yangu.
Vaa nguo zako bana.
Haya, mimi naondoka ndugu.
Vaa nguo zako ondoke, tushachefua hapa.
Da.
Ondoka tu.
Da. Wewe bana umekaa mlangoni kabisa yani.
Jamani, taratibu utaniumiza.
Mke wangu kidogo mimi naelekea kidogo kwenye maji hapo.
Unaenda kweli kwenye maji?
Na kudanganya nini bwana mimi?
Jogoo leo anasuka mbona?
Hey, lakini wewe mke wangu una maneno mengi wewe.
Sawa, nenda. Haya, na usichelewe uko uhai.
Haya.
Haya, sawa. Anaenda kwenye maji kweli huyu? Hebu nifuate. Kwenye maji gani huko? Mungu wangu jamani, ya maisha haya jamani. Yataisha lini Mungu wangu mimi? Huyu mwanaume nimpe nini Mungu wangu jamani, mimi ndo alizike na mimi.
Mali za zisifanye zituue.
Jamani Mungu wangu jamani, mimi nitayaje jamani? Hivi
Mali zetu sisi fanya zitu.
wewe mwanaume wewe, hivi wewe mwanaume una akili timamu kweli wewe? Una akili timamu nakwambia?
Kuna nini?
Una akili timamu?
Kuna nini?
Ujinga gani ulikuwa unaofanya?
Ujinga gani mama?
Ujinga gani ambao ulikuwa unaofanya? Unajizima data, si ndio eh? Unajizima data.
Ni ujinga gani mama?
Sitaki maneno mengine, sitaki maneno mengi, sitaki maneno mengine. Nataka uingie ndani ukaniletea begi langu niondoke niende kwetu. Nimekuchoka cha kwanza. Unataka kuniambia ule ujinga wako uliokuwa unafanya kule mimi sijaona, si ndio?
Ni ujinga gani mama?
Ule ujinga ulikuwa sijaona. Nafika ni ndio kwanza mnaendelea. Kwa nini mwanaume utosheki lakini wewe?
Mama.
Nikupe nini wewe ndio ulizike mwanaume? Nikupe nini wewe jamani ndio ulizike? Nikupe nini wewe mwanaume?
No, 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 no.
Nikupe nini ndio ulizike Mungu wangu?
Utaniua mimi wewe.
Kwa nini lakini mume wangu unanifanyia hivi? Kwa nini lakini?
Tatizo nini mama?
Nimekukuta na mwanamke unamnashikana shikana tu, yani nashikana shikana tu mbele za watu. Si ndio hivyo?
Kumbe ni hiyo tu mama. Yule kidogo mimi alikuwa na dada mambo. Hivi bana unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Zuu.
Unaitwa Zuu? Hivi mtaa huu hapa kila siku nakuonaona mtaa huu hapa huu. Unaishi mtaa gani wewe?
Mimi nakaa mtaa hapo kati hapo.
Hapo kati kwa mzee nani yani? Hapo kwa mzee Nyarugusu hapa.
Ndio.
Nashukuru sana kukufahamu. Lakini tusiongee mengi. Kwa sababu naona sasa wewe na mimi sasa hivi ni majirani. Mimi mwenyewe nakaa mtaa huo huo. Poa bwana. Kila siku nakuona mtoto wewe. Umechoka, naona umechoka eh.
Amna, ndio hivyo.
Eh? Ndio visima vyetu hivi bwana. Lakini da. Maji haya hapa kwenye afya zetu tunaumia sana sisi wananchi. Na haya maji sio salama kwetu. Yaani haya maji sio salama kabisa yani. Yaani tungeiomba serikali ije tuletee dawa ya kuweka kwenye haya maji. Yaani tungeomba serikali sana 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 ije tuwekee dawa kwenye haya maji.
Hey. Mbona una akili wewe? Kichwa chako kina akili.
Ni sana sana dadangu.
Sikujua kama utakuwa na akili hiyo.
Ni kweli dadangu, lakini tungeomba sana serikali sana sana.
Sitaki.
Mwanamke. Afu wewe mwanamke. Wewe mwanamke.
Sitaki.
Hey, kwa sababu unataka nikuongezee mke wa pili. Yaani naye jina anaitwa Sara.
Unasemaje wewe? Mke wa pili? Jaribu. Yaani jaribu. Jaribu huyo mwanamke wa pili kama jeuri Pili. He! Labda ukamua bibi yako yule alozeeka pale.
Ah.
Ndio maana yake.
Sawa. Sawa wewe mwanamke, si umeingia ndani humo? Sawa wewe mwanamke. Lakini sasa nataka nikaoe mwanamke anaitwa Sala.
Unasemaje? Eti Sala. Hey, jeulio unaye kweli ya kuoa mwanamke kama mimi?
Sala. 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 Jamani, nimeongea mara ngapi kuhusu hisia zangu kutoka moyoni mwangu? Sala, nakupenda. Kwa nini hutaki kunielewa? Nimeongea mara ngapi? Au wataka mimi mpaka roho yangu itoke nje uione kwamba jinsi gani inakupenda? Nimelalamika, naongea, hata huruma huna. Unataka mpaka mchozi utoke ndio uamini kwamba nakupenda? Tambua hisia za mtu. Mtu akipenda hana jinsi, amfuate alompenda, muelezee. Sasa leo ninakuelezea, umenuna, umefula, hata sielewi kwa nini. Nikwambie nini uelewe kwamba nakupenda Sala? Sala, nakupenda mimi. Nakupenda kweli kutoka moyoni Sala. Nina gari, nina nyumba, vyote hivi kwa ajili yako Sala. Aminia Sala, nakupenda. Kwa nini hutaki kunielewa?
Umemaliza? Nakuuliza, umemaliza?
Ndio.
Mwizi! Mwizi! Ndio ukome, nimekwambia. Usirudie tena siku nyingine. Nimekwambia na mume wangu hutaki. Oh, Sala nakupenda, sijui nini. Samahani kakaangu, ndio ukomage.
Braza.
Shao.
Baba vipi?
Poa.
Kama kawaida.
Naona mambo yanazidi kuwa mazuri hapa, yananoga.
Ndio yananoga. Wapi ndugu yangu, biashara imekuwa ngumu unavyoona hapa, hata hakuna hata kitu ndani.
Hata mimi naona.
Vipi, mbona umekuja bila taarifa mdogo wangu?
Kiukweli bana brother, mimi nimekuja bila taarifa. Sometimes mtu unaweza ukaondoka sehemu bila hata kuaga, yani ile haraka haraka tu ghafla ukajikuta uko katika mazingira fulani.
Kwa nini sasa unafanya hivyo sasa? Tatizo nini labda mpaka ufanye hivyo, ni unakuja nyumbani hata kupiga simu, hata kutoa taarifa yoyote, kwa nini?
Yani ni kuhusiana tu na mambo kidogo yametokea huko kazini kwangu. Yani kuna watu ambao walikuja pale kwa bosi.
Ndio.
Walikuja watu kama 20. Wakachukua gari ya watu ya bosi ile pale wakaikodi yani. Umeona, wakaandikishana mikataba. Lakini mwisho wa siku tukaenda katika mizunguko, maana sio wenyewe wanajiita sio wasanii hao. Kuna mizunguko zunguko huko wakapiga show zao. Umeona sasa gari yetu ikaharibika. Umeona bana, yule mshikaji
Yaani hebu ngoja, yani kaomba gari.
Yani kachukua gari, yani wameingia mkataba, yani akachukua gari akaikodi gari.
Yani hiyo gari ile kakodi kwa bosi au sio?
Kakodi kwa bosi.
Haya, ikaharibika alafu.
Lakini mwisho wa siku umeona wale jamaa wakawa wamezingua, yani gari yetu imeharibika, afu kutoa hela za watu hawatoi. Sasa bosi kesi kwa nini bana anachukua hela, kesi kila nikienda pale. Yule jamaa mwenyewe maisha yake ni magumu, magumu vibaya mno. Yaani hapa nilipo sielewi kwamba hizo hela zinapatikana vipi. Kwanza nikaona bosi naye anaanza kunigeuka mimi, nikaona nijikatae, yani nipite hivi nifanye kutoroka.
Alafu sikiliza. Unajua mdogo wangu, wakati mwingine una matatizo makubwa sana. Sawa eh?
Kivipi bro?
Na ndio maana mara nyingi nakwambiaga usijilazimishe kuingia kwenye matatizo ambayo hayakuhusu. Sawa. Sasa huo mkataba wao na wewe inakuhusu nini kwa mfano?
Yani kiukweli brother, sio kwamba vipi. Yani yule jamaa mkataba wameshaandikishana wenyewe, lakini mwisho wa siku nashangaa ananigeuka mimi.
Ndio.
Alafu sasa isitoshe yule jamaa ni mtu mbaya, anamiliki sio ndo majina sio msima mapanya road. Anawalipa hela alafu unaweza kafanya wanafanyia tu matukio nini. Yaani sio mtu mzuri akiwa anakudai yani hela zake.
Sikiliza, unajua wewe una akili wewe. Sawa eh? Alafu ni mpumbavu.
Huo ujinga usiniambie kwamba mapanya road si nini. Mapanya road ni nini kwanza? Mbona unanichanganya? Unajua unaongea upumbavu.
Yaani hao mapanya road ndio watu ambao anamiliki yeye kama yeye.
Acha ujinga, afu sikiliza. Unajua ile kazi mimi nimepata tabu gani wewe kukutafutia ile kazi mpaka ukaipata?
Mimi najua.
Alafu mwisho wa siku leo utakuniambia kwamba bosi kakuzingua, si kafanya nini, kafanya nini. Huo si upumbavu unaongea.
Lakini brother, yani sijui hata sijui hata nisemeje. Kama hivyo nilivyosema ndio hivyo hivyo.
Useme nini? Kwa hiyo huo upumbavu unavyoniambia kwamba kazi sijui imefanya nini, fanya sikuelewi. Na yani sielewi kama unafanya nini aisee.
Yaani brother, mimi naomba tu nisikilize kwa makini. Mimi kule
Aisee ni wewe.
Bosi alikuwa ananigeuka, bosi alikuwa ananigeuka kwamba ananiambia kwamba mimi ni mtu mbaya, Umeona bana?
Wewe ni mpumbavu, yani wewe huna hata akili kabisa, huna hata akili.
Yaani bro, mimi nachoongea naomba tu niamini. Hivi kama mimi ningekuja hapa bro nikiwa nimechakaa au labda nimekufa, eh? Basi nyinyi tumezaliwa wawili tu. Sasa mimi nimeamua ni
Ndio, sikiliza, sawa, najua tumezaliwa wawili na ndio maana mimi nahangaika sana. Yaani huo ujinga sitaki kusikiliza tena. Na kama unataka tukosane mimi na wewe, niambie ujinga wako huo. Sasa hivi tunagombana. Sawa? Nimehangaika sana kutafutia hiyo kazi afu leo utaka uniambie upumbavu kama huo, wewe ni mjinga nini? Hebu sikiliza nikwambie kitu. Nenda nyumbani, tutakutana nyumbani.
Sasa brother,
Na ukizidi kuongea nitakurasa makofi sasa hivi.
kama mimi nimekosea, mimi naomba unisamehe kama nimekosea, lakini mimi nimekuja kwako kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Sina mtu mwingine ambaye naweza nikaenda mimi akanielewa zaidi wewe ndugu yangu. Wewe ni ndugu yangu.
Basi sawa, sikiliza. Nenda nyumbani, tutakutana nyumbani.
Haya noma bro.
Wewe mpumbavu sana. Yaani
Sasa vipi kuhusu sinaambia shemeji sera?
Shemeji nini wewe, nenda nyumbani, nitakukuta nyumbani huko, ama swala tena kuongelea huko huko. Mpumbavu kweli kweli. Yaani wewe mtoto mjinga kweli kweli wewe. Na hujui kwamba hii kazi mimi nimetafuta, yaani nimehangaika kiasi gani. Ndio utakuja kuniambia upumbavu wake kama huu. Pumbavu ni
Anavurugwa. Gari yangu imeharibika, nimetumia hela nyingi kununua na sielewi yani ilivyokuwa yani. Vijana, naomba kazi ifanyike haraka iwezekanavyo, sielewi hapa.
Nisikilize bosi. Wewe niamini mimi. Kazi yako nitaifanya vizuri tu. Niamini mimi. Sawa bosi wangu?
Sawa vijana, naomba kazi ifanyike.
Niamini mimi. Nitaifanya kazi yako. Hawa wananisikiliza mimi. Mimi ndio nimewachukua, wananisikiliza mimi. Kazi yako nimekuahidi tutaifanya vizuri kazi yako. Sawa? Kuna kingine bosi nataka nikuombe. Nina maongezi na wewe binafsi nikiwa mimi na wewe. Hawa vijana wakiwa pembeni. Uko tayari tuongee?
Sawa, ila kazi ifanyike haraka iwezekanavyo.
Asante bosi wangu. Sikiliza bosi nikwambie. Hii kazi tunaenda kuifanya, hii kazi ni ngumu sana bosi wangu. Afu hii kazi inatutia si hatiani. Wale madogo wana nidhamu ya uoga, tuwakatae. Wale madogo washakuwa waoga, washatia nidhamu ya uoga wale madogo. Tukiwa nao afu tukifanya tukio kama lile la kuua au la kuchoma nyumba moto, wataitadharau wale madogo. Wakikamatwa tu wanatutaja, itakuwa zogo. Sasa mimi nakuomba kitu kimoja bosi wangu. Naomba sana wale madogo tuwakatae. Sio kwamba mimi nina tamaa ya hela. Hapana. Mimi nataka hii kazi tuifanye sisi wenyewe, mimi na wewe. Unasemaje bosi wangu?
Sawa kijana, nimekuelewa kwa kuwa nakutegemea wewe. Wewe ndo mkono wangu wa kulia. Na imani kazi itaenda vizuri. Sawa?
Basi sawa bosi, nashukuru sana. Oa. Ulikuwa unaletea dharau, si ndio? Ulikuwa unaniona kama vituko nachekesha. Sasa hivi nimekuja serious. Sawa.
Kwani kakaangu
Oa, mume wako uko wapi?
Kwani una shida gani? Unataka nini kwani? Mbona sikuelewi?
Namtaka mume wako, nina shida naye.
Kwa nini?
Nina shida naye mume wako. Wewe niambie mume wako yuko wapi?
Hayupo.
Au sio? Unaita dharau?
Hayupo.
Bosi, nakusikiliza. Oa, mume wako uko wapi?
Mume wangu hayupo jamani.
Mume wako uko wapi?
Hayupo jamani, mume wangu hayupo jamani.
Oa, mume wako uko wapi? Mume wako uko wapi?
Hayupo jamani, mume wangu hayupo jamani.
Mume wako hayupo?
Hayupo mume wangu jamani.
Acha! Baada wewe inachemka. Inabidi turudi afu tuje usiku wa manane tuchome nyumba yao moto hii.
Sawa bosi, mimi nakusikiliza wewe, ndio kila kitu. Oa wewe.
Nakusikia.
Tulikuja mara kwanza ukaita dharau. Wewe una bahati bosi wangu ndio kakataa, mimi ningeuganyisha shingo hiyo na kiwiliwili.
Sawa.
Njoo mwambie mume wako sisi tunakuja usiku wa manane.
Sawa. Sawa. Sawa.
Sawa, mtaarifu kabisa.
Sawa. Sawa.
Mwambie matairi wanakuja usiku, wanakuja kuchoma kibanda chenu moto.
Nakuja kumwambia.
Sawa?
Sawa.
Kishanda wewe.
Mali za ulisi zisifanye zituue, mali zetu sisi zisifanye Hey, vipi?
Wewe. Hivi mume wangu ukoje wewe?
Kuna nini tena?
Kila siku naongea na wewe, upoje mume wangu? Yaani leo ungenikuta mimi leo nimekata moto. Leo ungekuta kichwa kwake, kiuno kwake, miguu kwake. Hivi unajua kitu gani kimetokea leo hapa nyumbani?
Ngoja basi mama. Kuna nini mama kimetokea mama?
Wale majamaa wa gari wamerudi.
Toba!
Yaani wamekuja mara mbili nzima, lakini kisa wewe mume wangu. Lakini niliongea na wewe mume wangu, hutaki kunisikiliza kwa nini?
Hey! Toba we.
Sasa hivi sijui hata mbavu yangu sijui imefanyaje, sijui kama nipo mzima kabisa hapa.
Nini? Ah!
Lakini tatizo ni wewe.
Oh, maskini.
Unaenda wapi? Njoo huku tuje tupange tunafanyaje, unaondoka. Unaenda wapi?
Sasa toba maskini Arabi.
Muone vile.
Sasa mke wangu, sasa sikia, ingia ndani, chukua mabegi. Wewe uondoke, utakufa.
Niondoke? Niondoke? Sema tuondoke, nitaondokaje mimi peke yangu?
Uondoke.
Sema tuondoke, mimi niondoke wewe nikuache, tunaenda wote.
Kumbe mke wangu nimesahau. Nenda kachukua mabegi tuondoke. Nenda chapu. Nini tena nenda chapu mama yangu.
Sawa.
Toba ya Arabi. Maskini. Toba. Wamefika. Toba we. Maskini ya Arabi. Sasa nini? Maskini. Yaani ungenipa 5,000 leo ningekufurahia kijamani.
5,000?
Ungenipa 5,000 leo ningefurahi kishenzi yani.
5,000 nikupea nini?
Ule suka alivyopiga zile oni mpaka mwenyewe roho yangu ikafurahi. Yaani oni zile. Yaani moyo wangu kwanza kaenda pwa pwa pwa.
Kwa nikupe 5,000 umpe yule suka kisa kapiga oni vizuri. Na ndooni ya gari jenge kwa ndege ingekuwaje?
Lakini mke wangu ni kweli.
Yaani wewe sio hata ukoje. Yaani unapenda kuniaibisha wewe.
Basi sawa mke wangu. Sasa tuwafanyaje?
Tuondoke nyumbani, si hapo tu. Hem, twende, tumeshafika kwanza.
Basi twenzetu.
Haina shida, poa, twende.
Hapo.
Unajua mdogo wangu, nimekuita hapa kwa sababu maalum. Kuna kitu uliniuliza pale ofisini kwangu kuhusu shemeji yako.
Ndio. Nakumbuka.
Unajua shemeji yako sasa hivi imekuwa gumzo kinyama.
Gumzo tena. Kivipi?
Yaani tunagombana pasipo na sababu, yani mpaka tatizo sijui kama tatizo ni nini mpaka sasa hivi. Yaani sielewi.
Yaani mnagombana kivipi?
Tunagombana, yani tunagombana, unajua huko ndani yani hakukaliki, kwa sababu yule mwanamke hata ikifika kuna hatua ikifika, yani hata ukimshika tu hivi ni kipengele. Unaona? Huo utata huo kugombana nini? Yani karaha mtindo mmoja mpaka natamani hata kumwacha kabisa yani.
Kwa kweli ni mtihani. Lakini labda nikuulize kitu kimoja tu, brother. Kuna siku ambayo labda umempeleleza ukajua kwamba kinachosumbua ni kitu gani hadi anakuwa na mazingira kama hayo?
Hata sijapeleleza na bado sijui kwamba ana plani gani mpaka sasa hivi.
Aha. Unajua nikwambie kitu bro. Ukiona mwanamke yuko katika mazingira kama hayo, usipate tabu sana ya kuumiza akili yako. Lazima ujue kutofautisha kati ya nguvu ya mahawala na nguvu ya mwanandoa.
Kivipi? Ndio maana unataka kuniambia kwamba yule mwanamke sasa hivi na mahawala?
Siwezi kusema hivyo kwa sababu bado sijawahi kugumiana naye au kumchunguza. Lakini kuwa makini kwa sababu asilimia ya watu wengi waliopoteza uhai duniani, asilimia kubwa imesababishwa na kitu kinachoitwa mapenzi.
Ni kweli kabisa. Yaani kweli kitu ulichoongea. Ni kweli kabisa.
Sasa usipokuwa makini utapoteza uhai wako au upoteze uhai wa mtu. Ila tu tumia akili.
Nitapotezwa na nini sasa?
Katika mapenzi, usipopoteza uhai wako kwa ajili ya kufumania mke wako, basi utampoteza mtu kwa ajili ya kumfumania mke wako.
Ni kweli. Kwa sababu
Ikikosekana kote huko katika masuala ya kujeruhiana, basi Utauawa hata kwa uchawi. Brother, mimi bado nakupenda sana. Na nahitaji kuwa na wewe kwa sababu mimi bado nakutegemea wewe.
Kweli kitu ulichoongea mdogo wangu. Unajua yani mpaka sasa hivi mwanamke yani sielewi mdogo, yani sielewi nifanye nini. Yani sielewi kabisa la kufanya.
Kikubwa tu pambania mtoto wako.
Ndio.
Pambania biashara yako. Ni hicho tu. Kwa sababu mimi bado nakuhitaji, yani uwe makini sana.
Mdogo wangu nimekuelewa sana. Yaani umenipa faida kubwa sana katika maisha yangu.
Basi mimi ngoja niende kwanza hivi.
Poa mdogo wangu, wewe poa, nenda basi, utanikuta hapa hapa, mimi sasa hivi nimetulia hapa.
Basi hamna shida, mimi ngoja niende nikawahi mishe soje tena sasa hivi nimekaa mjini hapa sielewelewi.
Poa poa.
Basi hamna tatizo ila brother. Tuliza akili.
Nimekuelewa sana, yani nimekuelewa sana.
Sawa.
Poa poa.
J'ai du mal à imaginer ce genre de truc là. Hein? J'ai même pas fini avec les filles, c'est les garçons qui maintenant.
Haya, kulikoni? Hii nayo kazi. Ka sasa ndo nini hii sasa? Hebu lione. We Sara, Sara, hebu njoo mwanangu.
Abe mama.
Sara mwanangu, nilishakwambia huyu mwanaume hakufai. Hebu angalia, nilishakwambia huyu mwanaume sitaki akuoe. Hebu cheki sasa kinachofuata ni nini?
Jamani mama, mimi nilikuwa kule vile jikoni, nilimwacha amelala. Kumbe ndo maana kachelewa hadi kuamka.
Sara mwanangu, mnatia aibu. Mtajua nyenyewe.
Mama nilikuwa
Hebu nipishe mimi.
Umeona sasa kinachotokea mme wangu? Nakwambiaga kila siku, usio unafanya hivi, huku tupo kwetu, ukienda ugenini inakuwaje? Haya, umeona sasa mama kashagundua kila kitu. Muone vile. Sina kwambiaga kila siku wewe. Usio unakojoa. Hebu ona sasa hapo hivi. Hadi majirani sijui amekuona. Jamani, muone vile.
Wewe. Yaani mimi nilijua nimepata mwanaume mwenzangu wa kumiliki mali zangu. Leo ndio hali hii unaifanya hii. Leo ndio kufanya tabia mbaya hii. Na baba yako angepata hata ndizi, angekula hata ndizi maskini. Na ningejua mimi mtu mpumbavu kama hivi wewe singekuolesha mwanangu mimi. Hii ni aibu gani sasa umenitia kwa watu? Haya majirani wanaona, kila mtu anaona. Hii tabia gani umeitoa wapi tabia? Wewe utabaki mwenye ujinga wako huo huo.
Yaani wewe mme wangu wewe, huoni hata aibu majirani wote wanakuona? Ka, nilikwambiaga mimi usio unakojoa mme wangu. Ulikuwa unakojoa nyumbani. Haya tumekuja ugenini kwa mkwe wako unakojoa kama hivyo. Hivi mme wangu una akili kweli wewe? Unanitia aibu hadi majirani sijui hajaona. Mungu wangu, muone vile. Mwanaume mzima unakuwa kikojozi. Yaani kama mtoto.
Kweli mke wangu ni kama mtoto.
Unaonaje yule mkwe wako humu ndani tukamtoa, kwa sababu yani mnanuka humu ndani, yani mnanuka kishenzi. Hata kama wageni wangu wakija humu ndani, mimi nitawaweka wapi? Hata wakikaa kwenye masofa sebuleni, yani ni kwamba harufu inatokea chumbani, mimi sihitaji. Ni aibu gani zinazotokea hizi? Mimi sihitaji bwana. Hebu mtoe basi, mimi nishachoka humu ndani.
Sikiliza mke wangu, nimesimama muda mrefu na kusikiliza. Unaongea upumbavu. Huu si upumbavu unaongea. Mwenye mamlaka ya kumtoa yule kijana ni mimi. Wewe nimekuoa, unaongea kama nani?
Mimi ni mke wako, kwa nini nisiongee na nina haki ya kuongea?
Na hata kama wewe ni mke wangu, wewe nimekuoa mimi na yule kijana amekuja hapa kwa ajili ya familia yetu. Kama makosa mengi unaona unaumia, wewe ndio wa kuondoka.
Kwa hiyo wewe unajivunia pesa, si ndio hivyo? Nimekwambia hivi, hizo pesa zako hazitokuzika wewe. Hivyo unanielewa? Ila mimi ninachokwepa ni nini? Ni majukumu ya kunukishiwa humu ndani na mikojo. Hivyo wageni wakija, hata kama wewe ni mtu labda maarufu, una pesa zako, watu wanakuja kunanuka ndani, maana yake ni nini?
Mimi nimekuoa wewe au umenioa mimi wewe?
Hata kama umenioa, ila hata mimi nina mamlaka ya kuongea. Kwa nini mimi nisiongee wakati mimi ndo wageni wakija naaibika?
Sasa cha mwisho nachokwambia, mamlaka ya kama unataka kuishi hii nyumba, yule kijana umwache. Maana mimi nimekuoa kwa mali zangu.
Na mimi mali zangu ndio zinapokuwa wewe. Kama wewe nyumba itakushinda, wewe ndio kutoka, sio yule kijana.
Mimi siwezi kutoka humu ndani na utatoka wewe na huyo mkwe wako. Sitaki kuaibika mimi humu ndani.
Basi kama nimekuoa mimi ndani ya hii nyumba, wewe utatoka. Kachukua mabegi yako uondoke. Zaidi ya yule kijana hapa haondoki. Kama wewe umeumia sana, wewe ndio kuondoka.
Mimi sintatoa begi langu, sintaenda kokote, ila ninachokuambia huyo mkwe wako utamtoa tu humo ndani.
Sikiliza mke wangu. Yule kijana hana kosa. Yule hana kosa hata moja. Ila wewe umeng'ang'ania tu aondoke. Nimekwambia kama wewe unaona sana unaumia, hiyo nyumba inanuka, inafanya nini, wewe ndio wa kuondoka.
Mimi siwezi kutoka bwana, utajua mwenyewe.
Cha mwisho yule kijana hatoki ndani ya nyumba hii. Kama wewe moyo wako unauma sana kwa yule kijana, wewe ndio utatoka kwenye nyumba hii.
Nasikitika sana endapo kama wageni wako wakija humo ndani na mnanuka, sijui ni aibu gani utakazozipata.
Sawa.
Kuhusu huyo mkwe wako unayemng'ang'ania eti muache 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 muache, ana nini kwani huyo?
Nimekwambia wewe nimekuoa kwa pesa zangu mimi. Na wewe pia umenikuta na pesa zangu mimi.
Jua sasa na hizo pesa zako, niache mimi niondoke zangu. Utajua mwenyewe na wageni wako wakija.
Basi haina shida, wewe kijana muache.
Utajua mwenyewe.
Haina shida. Hawa wanawake bwana na matatizo hao. Yaani mwanamke kitu kidogo tu analeta kelele, analeta kelele. Nafuu aondoke huyu bwana. Wewe nenda tu bwana. Kama una mabegi yako chukua nenda. Si ndio umekuja nayo?